Zenu leo nakwenda kuwaletea kazi ambazo hazihitaji elimu nchini Canada. Ni kazi ambazo uwe umesoma uwe hujasoma, hizi kazi ukiapply zitakufanya wewe uende Canada. Na kazi hizi iwe umefeli shule, hujafeli, iwe umeishia form 4, hujaenda kidato chochote, hizi kazi zitakufanya wewe upate visa kuingia Canada. Kwa hiyo hapa sikiliza kwa makini ujue ni kazi zipi. Ziko kazi 10. Unaweza ukachukua peni na karatasi ukaandika ni kazi gani ambayo utaipenda. Na hizi kazi zinapatikana kwenye Job Bank. Kuna nani mbalimbali ambazo nitakwenda kuandikia hapo ili ujue ni sehemu gani unaweza ukaapply. Sana sana Job Bank kazi ziko nyingi sana. Hii inatumika sana Canada. Hii website inatumika sana Canada. Kwa hiyo unaweza uka-apply pale, ukaingia Google ukaangalia, ukaandika Job Bank, kuna kazi ziko za aina mbalimbali, utachagua ni kazi gani unayopenda. Kabla ya kuapply kazi lazima uwe na passport ambayo haija expire. Pia lazima uwe na CV nzuri imeandikwa vizuri, yani kiusafi, kwa kazi ambayo imeandikwa, kwa kazi ambayo utahitaji, yani kwa kazi ambayo utahitaji hii CV iwe imeandikwa vizuri. Pia hata yule ambaye atakupa kazi aisome kwa umakini na kuiangalia, je, huyu mtu naenda kumpa kazi CV yake inaendana na kazi aliyoomba? Kwa hiyo sasa unaweza kwanza, kabla ya kusikiliza, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Kwa hiyo sikiliza kwa makini mwanzo mpaka mwisho ujue ni kazi gani ambazo ukiapply zitakufanya uingie Canada. Zipo kazi za aina mbalimbali. Kwa hiyo mimi nitakwenda kutajia kazi 10 ambazo zitakufanya wewe uingie Canada kiurahisi zaidi. Kwa hiyo nakwenda kutaja kazi ya kwanza. Kazi namba 1 ni housekeeper. Hii kazi hata ukiingia mtandao wowote ule, website yoyote ile, lazima uikute. Kazi ya housekeeper zimezagaa, ziko nyingi. Yaani kwa kazi yake ni kusafisha kwenye maofisi ya aina mbalimbali. Unaenda unaomba pale, unasafisha. Kusafisha, yani kufuta vumbi, kupanga viti vizuri. Mshahara wake ni dola 16 kwa saa. Kwa hiyo ukikaa masaa mangapi, ukikaa asubuhi mpaka jioni, piga dola 16 mara masaa 24. Masaa 12 unapata shilingi ngapi? Kwa hiyo nakwenda kutaja kazi ya pili. Kazi ya pili ni room attendant. Hii ni kusafisha magesti na kufua mashuka kwa kutumia mashine, pia na kutandika vitanda. Hii ndio kazi namba 2. Unaweza uka-apply hapo ukaangalia, je, hii itakufaa? Yaani utaangalia kazi inayokufaa. Pia kuna kazi namba 3. Kazi namba 3 ni kusaidia kufua nguo kwenye mashine, dola 16 kwa saa. Hii kazi pia inapatikana Job Bank, unaweza uka-apply pale. Hii kufua nguo kwenye mashine, kwa mfano imezagaa labda mijini humo, unakuta labda watu wanafua nguo kwenye mashine, unaweza ukaenda pale ukaomba kazi. Mtu mwingine labda mashine yake imeharibika nyumbani, akaenda akapeleka ile sehemu husika ambayo wewe ukaa kama vile kukaribisha wageni, kukaribisha wateja na kusaidia pale. Kwa namba 5 ni kuosha choo, mabafu na kusafisha maofisi ambayo unalipwa dola 22 kwa saa. Hii ni kazi nyingine pia. Kuosha choo, mabafu, maofisini. Yaani unaweza ukaomba kwenye maofisi yote, unaenda ikawa kazi yako ni kusafisha choo, bafu na kusafisha maofisi ambao unalipwa dola 22 kwa saa. Kazi nyingineyo ni kazi ya site, yaani hao mafundi ujenzi hao pia wanahitajika. Mafundi ujenzi pia kazi kwenu hii, unaweza uka-apply hapo kazi ya site ukaenda kusaidia kazi pale. Pia hii kazi inapatikana Job Bank. Hii mshahara wake pia ni mkubwa kwa sababu hizi wanatumia sana nguvu kuvunja vitu, labda kubeba matofali, kubeba vitu vizito. Kwa hiyo mshahara wake unakuwa mkubwa kidogo, ni dola 22 kwa saa. Pia ukiingia site ya Job Bank unaikuta. Kazi nyingineyo tena ni usaidizi wa jikoni. Kuna hii kusaidia jikoni pia na yenyewe kuna kuosha vyombo. Pia mshahara wake ni dola 16 kwa saa. Pia hii kazi nayo haihitaji elimu. Yaani hizi kazi zote nilizozitaja, uwe umesoma hujasoma, uta-apply utazipata. Kazi nyingine Kupakia vifaa vya ujenzi na kupakua. Yaani hii pia unaipata Job Bank. Yani Job Bank pia yani ni website kubwa inayoongoza Canada ambayo kazi za kila aina zipo. Hii kazi pia unaweza ukaenda kwenye viwanda humo, viwanda vya ujenzi, ukaomba kazi, ukaapply pale, ukaomba, ukawa unapakia vitu na kupakua. Yaani unaweza ukapakia, ukaenda hiyo sehemu labda viwandani, ukaenda ukasaidia kupakia, ukapanda hilo gari sehemu inayopeleka, ukaenda tena ukashusha mzigo. Kwa hiyo hii pia na yenyewe wanakuhesabia ni dola 22 kwa saa. Kazi nyingine tena unalipwa dola 12 kwa saa, dola 22 kwa saa. Pia hii kazi inapatikana Toronto, na Toronto ni mji mkubwa. Unaweza ukaapply hapo ukaandika. Pia hii Job Bank ina sehemu kabisa. Ukisha apply hapo kuna sehemu nyingi nyingi wamekuandikia, yani miji mingi wamekuandikia. Utachagua labda kama housekeeper hii utachagua uchague mji gani. Ila ni vizuri zaidi ukachagua vijijini, pia ukachagua miji ambayo haijaendelea, kwa sababu mijini watu wengi sana wana apply kazi na watu wengi pia wanaitwa, unaweza ukakosa nafasi. Ni vizuri ukachagua ile miji ambayo haifahamiki, ikawa vizuri zaidi, unaweza ukapata kazi. Najua umenisikiliza hapo, nitakwenda kuwekea hizo website hapo chini, utaangalia na pia utakwenda kuapply. Najua umenisikiliza, usisahau kubonyeza alama ya kengele, pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.